Lenga kutoa elimu ya majukumu ya EWURA kwenye ofisi za kanda ikiwemo ofisi ya kanda ya Magharibi. Hivyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa EWURA napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha sana kwenye mafunzo haya ya siku moja na kuwashukuru sana kuhudhuria. Jamani, tujipongeze, tumehudhuria kwa wingi sana. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana Klabu ya Waandishi wa Habari ya Shinyanga kwa kuanzisha wazo la kupatiwa mafunzo juu ya kazi na majukumu ya EWURA. Moja ya majukumu iliyopewa kisheria EWURA ni pamoja na kutoa taarifa kuhusu kazi za udhibiti na kuimarisha utoaji wa elimu kwa umma na kujenga uelewa kuhusu sekta zinazodhibitiwa ikiwemo haki na wajibu wa watumiaji na watoa huduma, namna ya kupokea na kutatua malalamiko na migogoro na kazi, wajibu na shughuli za mamlaka. Hivyo EWURA ilifurahi kupokea maombi ya Shinyanga Press Club na kuyafanyia kazi kwa kuandaa mafunzo haya. Mafunzo haya yanalenga kutoa elimu na kuongeza uelewa juu ya shughuli za kiudhibiti zinazofanywa na EWURA kwa Shinyanga Press Club. Aidha, EWURA itaendelea kutoa mafunzo kama haya na kushirikiana nanyi kwa kutimiza majukumu yake ya kuelimisha na kuhabarisha jamii. Mafunzo kama haya yatatolewa na yataendelea kutolewa kwa waandishi wa habari kote nchini. Kwa hiyo sisi kama EWURA kanda ya Magharibi ndio tumeanza na tutaendelea kuwa pamoja kwenye shughuli zetu ambazo tunazifanya ili kila jambo ambalo tunalifanya basi tuwe tunauelewa mmoja. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yani EWURA, ni taasisi ya udhibiti wa huduma za nishati na maji iliyoundwa kwa sheria ya EWURA sura ya 414 ya sheria za Tanzania na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 2019. EWURA ilianza kazi zake rasmi mwaka 2006 ikiwa na wajibu wa kusimamia shughuli zote za kiuchumi na kiufundi, na tutaelewa leo tutajadili kwa undani sana nini maana ya kiufundi na nini maana ya kiuchumi, tofauti haya maneno mawili wakati tunaendelea na semina yetu. Katika sekta za nishati, ninapozungumzia nishati basi nazungumzia masuala ya umeme, petroli na gesi asilia pamoja na maji ambayo ni maji safi na usafi wa mazingira. Katika kutekeleza wajibu wake kwa uwazi na kwa manufaa ya wote, EWURA inazingatia sheria za kisekta, sera na miongozo mbalimbali iliyowekwa kama itakavyoainishwa wakati wa mafunzo haya. Kwa hiyo wakati wa kutimiza wajibu wetu kama EWURA, hatuzingatii tu sheria ile ambayo imeunda EWURA, tunazingatia sana sekta, sera pamoja na sheria za sekta ambazo tunazisimamia ili kuhakikisha kwamba zinatekelezwa kama ilivyokusudiwa. Ndugu wanahabari, mwaka 2022 Bodi ya Wakurugenzi ya EWURA ilitoa agizo la kuanzishwa kwa ofisi ya kanda ya Magharibi ili kusogeza huduma zake karibu na wadau na wananchi kwa nia ya kuwahudumia kwa ukaribu na ukamilifu. Kufuatia agizo hilo, management ya EWURA ilitekeleza agizo hilo kwa kufungua ofisi za kanda ya Magharibi Julai mwaka jana mkoani Tabora. Kwa hiyo ofisi zetu za kanda ya Magharibi zipo mkoani Tabora ambazo zinahudumia mikoa minne ya Shinyanga, Kigoma, Katavi na Shinyanga kama inavyoonekana kwenye bango letu pale, ofisi za EWURA kanda ya Magharibi. Ofisi hii ilizinduliwa rasmi tarehe 19 Februari mwaka 2024. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa ofisi basi ilizinduliwa rasmi ili kuwawezesha wananchi sasa kuweza kupata huduma kupitia ofisi zetu tarehe 19 Februari mwaka huu 2024. Kabla ya kufungua ofisi hizi, mkoa wa Tabora ulikuwa unahudumiwa na kanda ya kati yenye ofisi Dodoma. Mkoa wa Katavi ulikuwa unahudumiwa na kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambazo zina ofisi jijini Mbeya, na mikoa ya Kigoma pamoja na Shinyanga ambayo tupo ilikuwa inahudumiwa na kanda ya Ziwa yenye ofisi zake jiji la Mwanza. Unaweza kuona kuwa kuanzishwa kwa ofisi za kanda ya Magharibi kumeleta unafuu mkubwa.
Kwa kupata huduma kwa karibu na haraka na kupunguza gharama za kufuata huduma hizo, hivyo kupunguza pia gharama za maisha kwa mikoa inayohudumiwa na kanda ya magharibi. Kusogeza huduma manake wale wadau mfano ambao tunawasimamia kama wanafuata leseni zao, wana malalamiko mbalimbali, ni rahisi kuhudumiwa kwa sababu ofisi yetu imesogezwa karibu na wananchi waliko. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema hapo awali, moja ya majukumu ya EWURA ni kuelimisha jamii kuhusu kazi za udhibiti zinazofanywa na mamlaka. Kwetu sisi EWURA hii ni fursa ya kipekee kutoa elimu kwa waandishi wa habari, kwa sababu kumwelimisha mwanahabari ni kuelimisha jamii. Tuna imani kupitia mafunzo haya mtatusaidia sana kuelimisha jamii kwa ufasaha na umakini juu ya kazi zinazofanywa na EWURA. Ndugu wanahabari, napenda kumaliza kwa kuwatakia mafunzo mazuri na yenye mafanikio. Kwa hiyo asanteni sana kwa kusikiliza na niwakaribishe sana. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya tutakuwa sisi waandishi wa habari wa klabu yetu ya Shinyanga Press Club, lakini vile vile tutakuwa na